Rayvanny ameendelea kuvunja rekodi za Diamond Platnumz na kuweka rekodi zake, na kwa sasa hakuna msanii yeyote nchini Tanzania ambaye ameweza kuzifikia rekodi ambazo Rayvanny ameziweka kupitia wimbo wake wa Oh Mama Tetema ameuachia hivi karibuni na umempa mafanikio makubwa sana. Sasa moja kati ya mafanikio ambayo Rayvanny ameyapata kupitia wimbo huu wa Oh Mama Tetema, ameweza kuweka rekodi ya kuwa na wasikilizaji zaidi ya milioni 42.1 katika mtandao wa YouTube na kuwa na rekodi ya wasikilizaji zaidi ya milioni 1.5 katika mtandao wa Spotify. Sasa Rayvanny mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare moja kati ya posti ambayo wameposti T-Series na kuonesha rekodi tena nyingine mpya kupitia ukurasa wa Instagram, reels zaidi ya 500,000 ambazo watu wamezifanya challenge kupitia mataifa mbalimbali, wamefanya hiyo challenge ya wimbo wa Oh Mama Tetema. Sasa Rayvanny mwenyewe baada ya kushare hiyo video na kuandika kwamba reels 500,000 sio mchezo, kaeka na emoji za moto, watu zaidi ya 500,000 wame vibes na hili goma duniani kote. Sasa ni sio kitu cha mchezo na sio kitu cha kawaida ambacho Rayvanny anakifanya, na wala hana makelele wala hana mbambamba wala hana kiki wala kitu chochote. Yeye anafanya kazi zake, mtajua nyinyi wenyewe. Moja ya kitu ambacho Rayvanny alikizungumzaga, alisemaga kwamba msichokijua kuhusiana na yeye, yeye sio msanii tu wa Tanzania, yeye ni msanii ambaye anafanya kazi zake kimataifa, na balaa lake sasa tunaliona. Sio mtu ambaye ana makelele, lakini namba zinaongea. Ameweza kuweka rekodi na kuvunja rekodi nyingi sana ambazo ziliwekwa na wasanii wengi hapa nchini Tanzania, akiwemo Diamond Platnumz. Aliweza kumpita katika rekodi ya wasikilizwaji katika mtandao wa YouTube na Rayvanny kuweka rekodi yake hii hapo. Sasa una nini cha kumwambia Rayvanny na una pongezi gani za kumpa Rayvanny? Drop comment yako hapo chini na sita show love na wewe kama mwanafamilia, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.